أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, tulionana tarehe 1 Shaaban mwezi uliopita katika msikiti huu wa Aqsa. Watu wengi wakisikia jina la Aqsa wanakuwa wanashangaa, wamezoea Makonde, lakini ukiwa upande wa Msimbazi nyuma ya ama mbele ya kituo cha mafuta hapa cha Total, utakuta juu pameandikwa Masjidul Aqsa, yani msikiti wa mbali, ndio maana yake. Na ndio maana ukirejea katika Barazanji, Mzee Jaafar al-Barazanji rahimahullah akasema, wasummiya biqusayin litaqasihi fi biladi qudaati alqasiya. Mmoja katika babu zake Mtume ameitwa Mzee Qusay litaqasihi, kwa kuloea kwake mbali, fi biladi Qudaa, katika biashara zake. Babu yake Mtume Mzee Qusay alipofika katika miji ya Qudaa akamkuta binti ambaye ana sifa ya yeye amuoe, akawa amemuoa na hakutoka tena huko Qudaa, akaloea. Kama kuna watu wengine wakishaingia Mtwara hatoki tena mpaka asomeni Taiba Lasmai ndio anaweza akarudi, anabakia huko kwa Mutahara. Nasikia inaitwa Mutahara, Sheikh Saad, inaitwa Mutahara au sio? Sawa. Sasa huu unaitwa msikiti wa Makonde, na tukawa tumefunga darasa letu wiki moja na nusu iliyopita, wiki mbili. Sasa tunarudi tena leo tarehe 1 Ramadhan mwaka 1445 Hijria, sawa na tarehe 12 mwezi wa 3 2024. Sura aliyoisoma hapa shekhi wetu hapa ni Suratul Mulk, lakini mimi nilikosea, nitakiwa nimwambie asome Suratul Nun, Suratul Qalam, ambayo ndiyo itakayokuwa sura yetu kwa mwezi huu. Tutakwenda nayo kidogo baada ya kidogo, tupate faida kama walivyotupa faida mashekhe zetu. Allah awahifadhi wale walioko hai na wale waliokwenda akhera wanapata thawabu zao. Tutasoma Suratul Qalam. Hii sura inaitwa majina mawili, Surat Nun au Suratul Qalam. Inaelezea kalamu ambayo Allah aliyoiandika na Allah akaipa amri iandike yale aliyotaka iandike. Imam Qurtubi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad Al-Ansari katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran akasema Suratul Qalam Makkiya, Suratul Qalam imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 53 aya, ni aya 53. Na hii sura kuanzia aya ya 17 mpaka aya ya 33 mpaka aya ya 48 mpaka aya ya 50 famadaniya, hizi zimeteremkia Madina. Hii sura Mzee Qurtubi rahimahullah anaeleza, na ndivyo vile vile ukirejea katika tafsiri ya tafsiri wa Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah Na ukirejea katika tafsiri ya Imamu Zamakhshari Al-Kashaf rahimahullah, wanasema sura hii Qalam nazalat ba'da al-alaqi, imeteremka baada ya kuteremka suratul Alaq, ndio ikawa imeteremka hii suratul Qalam. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura ana mambo ambayo aliyoeleza. Qala al-imamani al-jalilani, ma imamu wawili wema, al-Imam Jalaluddin al-Mahalli na Imam Jalaluddin as-Suyuti. Kuna tafsiri inaitwa Jalalain, wakasema qala al-imamani al-jalilan nun ahadu hurufi al-hija wallahu a'lamu bimuradihi. Hiyo ni tafsiri katika Jalalain kwamba hii nun, aya iliyoanza katika hii sura 68, Allah aliposema nun, wakasema ni moja ya herufi za hija, wakasema Allah ndiye anayejua nini maana ya nun. Wao wakaishia hapo. Imamu Raghib al-Asfahani ana kitabu kinachoitwa Al-Mufradat fi Gharib al-Quran, anasema an-nun al-harfu al-ma'ruf, nun ni herufi inayojulikana, alif b t mpaka unakwenda nun, ni herufi inayojulikana. Akasema wan-nun, na nun alhutu alazim, ni samaki mkubwa. Wasummiya Yunus dhannun, na mtume Yunus ameitwa dhannun lianna alhuta, kwa sababu samaki yule mkubwa, kana qad iltaqamahu, alikuwa amemmeza. Mtume Yunus alimezwa na samaki, wengine wanasema ni chewa, si ndio? Alikaa ndani ya samaki, ndani ya tumbo la samaki. Sasa wakasema wahiya min awail ma nazala min alquran alkarim, ni miongoni mwa sura ambazo zimeteremka katika Qur'an. Kwa hiyo baada ya kuteremka sura hii ikawa imeteremka sura nyingine. Wanachuoni wengine wakasema nun harfu min hurufi rrahman, ni herufi katika moja ya herufi zinazoelezea jina la mwingi wa rehma. Namba mbili wakasema nun ismu llahi min asma'i, ismu min asma'i sura, ni jina katika majina ya sura hii. Kwa hiyo inaitwa Surat Nun au Suratul Qalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nun nun, Allahu a'lam. Na mimi nasema kama walivyosema mabwana wakubwa huyu Imam Jalaluddin Al-Mahalli na Imam Jalaluddin As-Suyuti, nun Allahu a'lam. Takriban zipo sura 25 zimekariri hurufu muqatta, alif lam mim, qaf ka ha ya ain sad, alafu kuna qaf ya sin taha alif lam ra sad. Sasa hizi ni hurufu muqatta ambazo Allah ndiye anaelewa maana yake. Sasa Allah anasema nun. Nun, nini maana ya nun? Nun, Allah anaiapia nun, wal qalam, na hii kalam, wama, na yale ambayo, matendo ambayo ni mema au mabaya, yasturuna, wanayoyaandika malaika. Nun wal qalam, nun, Allah anaiapia nun na anaiapia kalam, wama, na yale matendo ambayo ni mema au ni mabaya, yasturuna, yaktubuna. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Thumma khalaqa an-nuna, kisha akaumba nun.
Ni nini? Wahiya dawatu. Nun ni chombo cha kuwekea wino, kwa sababu kalamu lazima iwe na wino. Kwa hiyo Allah akaviapia vitu viwili hivi. Sasa thumma qala lahu, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba ile kalamu akaiambia uktub, wewe kalamu andika. Kalamu inaambiwa na Allah, uktub, andika. Kalamu ikamwambia Allah, wama aktubu, niandike nini? Kalamu ikamwambia Allah, akaiambia ile kalamu, ma kana wama huwa kain ila yaumi alqiyama, yale yatakayokuwa na yatakayotokea mpaka siku ya Kiyama, min amalin au ajalin au rizqin au athar, matendo ya wanadamu, muda wa wanadamu, vipato vya wanadamu, athari za wanadamu. Fajara alqalamu bima huwa kain ila yaumi alqiyama, kisha kalamu ikawa imeandika yale ambayo yatakayotendwa na wanadamu na yatakayotokea duniani mpaka Kiyama. Kalamu ikawa inaandika. Thumma khutima famu alqalam, kisha ukafunikwa ule mdomo wa kalamu. Falam yantiq, kalamu haikuweza kuongea, wala yantiq, na haitaongea, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Sasa haya ni maelezo ya Nun. Imam Mujahid akasema Nun alhutu alladhi tahta al-ardi as-sabi'a, Nun ni samaki mkubwa anayeishi chini ya ardhi ya saba. Qala, akasema walqalam, na hii kalamu kutiba bihi dhikru, hii kalamu ndiyo imeandika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta bi ni'mati rabbika, wewe Muhammad sivyo hivyo wanavyokudhania ama wanavyokuita kwa neema za Mola wako kwamba wewe ni mwendawazimu. Ma anta wa ni'mati rabbika bimajnun, wewe na neema za Mola wako hamuelezi mambo ya wendawazimu. Kwa sababu gani? Kalamu ishaandika Nun wal qalam wama yaktubun wama yasturun. Yaktubuna a'mala bani Adam, malaika wanaandika matendo ya wanadamu. Wayaktubuna ayi nnas wayatafahamun, na malaika kile wanachokiandika wanakijua. Malaika wanajua hili ndilo, hili ndilo. Kwa mfano hapa tulipo, malaika wanaandika. Hapa tulipo ndani, yule malaika anayeandika maovu amepewa amri na malaika upande wa kulia, tulia, usiandike chochote, waache. Kwa sababu hapa ndani kuna malaika wameshuka hapa, wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanamwambia kwamba yeye ni mwendawazimu. Quran ukirejea katika Suratul Hijr aya 6, Allah anasema ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikr, walikuwa wanamwambia ewe ambaye unaedai umeteremshiwa Quran, innaka la majnunu, wewe ni mwenda wazimu. Kwa hiyo Mtume aliitwa mwenda wazimu, akaitwa abtar, hazai, na ana watoto 6 na mama Khadija radhiyallahu anha, na kwa mama Maria mtoto mmoja Ibrahim, watoto 7, lakini wakamwita abtar, wakamwita majnun, wakamwita kahin, kohani, hani sahir, mchawi. Hizi ni sifa zote ambazo Mtume alizoambiwa. Ikateremka aya ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa rehma aliyokuteremshia Mola wako unazozieleza sio mwenda wazimu. Wewe sio mwenda wazimu, unayoeleza ni sahihi. Ndugu zangu, hapa tunapata mafundisho kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu walipewa majina mabaya. Mtume Musa alikuwa anaitwa Adar, anabusha. Mtume Musa, mtume wa Mungu, ikaenea habari hizo, Adar, unamuona yule yule anabusha yule. Mtume gani anabusha? Mtume wa Mungu huyo. Na mpaka siku moja amekwenda kuoga pwani, Mtume Musa alikuwa anaoga peke yake, basi amevua nguo zake akaziweka juu ya jiwe, jiwe likakimbia na nguo, Musa akabakia uchi. Musa akavurugwa kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanaoga uchi peke yao. Ni hadithi katika Sahih Bukhari, katika kitabu Al-Muzara. Yule jiwe akakimbia na nguo za Musa. Musa akawa analifuatilia. Thaubi ya hajar, thaubi ya hajar, wewe jiwe, nguo zangu hizo unazipeleka wapi? Musa akatoka uchi uchi akalifuata jiwe, na lile jiwe lilikuwa linakwenda kwa wale waliokuwa wanamtuhumu kwamba Musa anabusha. Musa anakuja yupo smart, hana busha chochote, mzima yupo uchi. Sasa kama mtume wa Mungu aliambiwa na busha, wewe ukiambiwa Sheikh Ubwabwa, Sheikh Pilau, ukiitwa Sheikh Mizinga, tumeelewana vizuri? Ambia huyu Sheikh anatembea na mashine bana, ukifika hapo anakuandikia, au sio? Maana Sheikh anaitwa TRA, mkusanya kodi. Sasa ukiitwa mkusanya kodi usipate tabu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamin ameitwa mwenda wazimu, chizi. Sasa wewe jaribu kiongozi yoyote, rais yoyote duniani au katika nchi yako, mwite mwenda wazimu na utangaze hivyo uone nini kitakupata. Lakini mitume Mwenyezi Mungu, sasa mtume akaambiwa ni mwenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura akamwambia, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa inna laka la ajra ay thawaban ma tahammalta min athqali nubuwa, hakika Muhammad utalipwa thawabu kwa majukumu ya utume uliyoyabeba. Kwa hiyo shekhe, unapofanya kazi ya da'wa, kazi ya Mungu, kazi ya kuongoza watu, unawaswalisha watu, utapata kwa sababu unabeba majukumu makubwa. Kuna shekhe mmoja, umepata kusikia Shekhe Darwesh Kisamfu? Darwesh Kisamfu, umepata kumsikia? Darwesh Kisamfu aliitwa Darwesh Kisamfu, na sababu ya kuitwa Darwesh Kisamfu katika Maulid pale Magomeni pale shimo la udongo, ashafariki mzee rahimahullah. Mwezi wa mfungo 6 alichangisha, kaanzia kwenye mfungo 3, mfungo 4, mfungo 5, watu hawakutoa pesa. Kwa hiyo kwenye maulidi pakipikwa maharage unasema hiyo maulidi, malaika wanakuja kweli hapo? Pakipikwa maulidi maharage na wali, basi mzee hakupata nyama wala samaki, akapika kisamvu. Basi maana watu wa sallallahu ala Muhammad wanaona sahani za wali na kisamvu zinatembea. Basi tangu wakati ule mpaka leo anaitwa Kisamvu, na mpaka msikiti ni mashuhuri. Msikiti wa Darwesh Kisamvu uko wapi? Huo hapo ndio jina. Kosa lake tu aliwapikia wali na kisamvu, lakini aliwauliza, je, kama nimepika wali na kisamvu mtume kaja hajaja? Wakamwambia kaja. Ambia haya, msalie mtume, Allahumma salli wa sallam. Sasa mambo kama haya, Mtume Musa alayhi salam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Qurtubi akaambia, ay thawaban ala ma tahammalta min athqali nubuwa ghaira mamnun ghaira maqtu' wala manqus. Mtume ana malipo ambayo hayakatiki, yani dunia nzima, Ulaya, Asia, Afrika, vijijini, kila anayefanya kazi, aliyeisimamia kazi hiyo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Kwa hiyo thawabu zinakwenda, na hapa tunapata fundisho kwamba unapofanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu una thawabu ambazo hazikatiki. Chukua mfano Sheikh Saad, mimi natoa mfano. Mimi hapa nilipo, mmekaa watu hapa msikitini mnanisikiliza, na itatembea kwenye vyombo, kwenye media huko, mnaniona kama shekhe mkubwa sana, lakini nani ambaye aliyenifikisha hapa? Walimu wangu kuanzia alif nyumbani kijijini, mwalimu wangu Yusuf Ntoranya rahimahullah, Piga vibao, si unajua walimu wa madrasa, piga vibao kweli kweli, lakini hajaniua mzima. Kumbe ndio alikuwa ananiongezea madini, nazidi kuwa na naam, ameniboost yani, ameniongezea alkasusi mwilini. Mwaka jana huyu mwalimu wangu Mwalimu Yusuf Turanya, mwaka jana nimemuota katika ndoto. Mwalimu wangu aliyenifundisha alifu, nimemuota katika ndoto. Amekuja, amekufa, ni mtu mzima takriban kwenye miaka ya 60 70, ana umri huo, lakini nimemuota kwenye ndoto mwaka jana, kijana wa miaka 30, mzuri sana, yuko smart, uso unang'aa namna hii, kapita mbele yangu mwalimu wangu, wallahi nimemuota Yusuf Turanya. Nikampigia mmoja katika wanafunzi wake kijijini pale, ambaye ni shekhe pale kijijini tulipozaliwa. Nikamwambia shekhe, nimemuota Shekhe Yusuf, lakini ni mzuri sana, amependeza sana, yani kijana, yani ile nguvu bado ipo nzuri, yani hapa kama amemwaiwa mafuta vile, anakula thawabu. Wanafunzi wake tunafanya kazi, yeye kishaondoka. Sasa chukua mfano wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Mwenyezi Mungu anampa uhakika mtume asiwe na wasiwasi kwamba utapata malipo ambayo yasiyokatika. Na Mwenyezi Mungu akamsifia mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia nzuri sana. Mwanadamu anayeongoza duniani mpaka kiyama inasimama kwa tabia nzuri, mwenendo mwema, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibn Qusay ibnu Abd Manaf ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan, mpaka unakwenda kwa Nizar sallallahu alayhi wasallam. Mama yake ni Amina bintu Wahab, Wahab ibn Zuhra. Huyu ndio mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi yake Mtume mzaa mama yake anaitwa Burra, sio Barra, Burra, anaitwa Burra. Ukipata mtoto wa kike mwite Burra, sio Bora, Burra. Ukiulizwa asema hili ni jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Burra. Na kwenye shadda lazima Burra, sio Bura. Burra, Burra. Lugha ya Kiarabu tamu. Kiarabu kama hujapiga tahara ya mswaki huwezi kuongea. Ndio maana Qur'ani yenyewe ikajisifia Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, ghaira dhi iwaj, Kiarabu ambacho hakina ulemavu, hakina tenge. Lugha ya Kiarabu, lugha tamu sana. Na ukiweza kuzungumza lugha ya Kiarabu ikakaa kichwani, basi lugha nyingine duniani ukiisoma inakuwa rahisi sana. Unakwenda tu lugha ya Kiarabu, lugha ya Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu aliona kwamba lugha ninatakiwa niiteremshe hii Qur'an ni Kiarabu, ndiyo kitaweza kuitafsiri Qur'ani vizuri. Lugha nyingine ndio hivyo tena. Ukienda kwenye Kiingereza watakwambia mobile. Zikiwa mbili mobiles, zikiwa nyingi mobiles, haya zimejaa nyumba nzima mobiles. Lakini katika Kiarabu tunasema hapana baba. Ni nini? Tunaambia jawal. Zikiwa mbili jawalani, zikiwa nyingi jawalatun. Hicho ndio Kiarabu. In English unasema boy, kijana. Wakiwa wawili boys, wakiwa milioni zima boys. But in Arabic tunasema waladun, waladani, auladun. This is Arabic. Lugha tamu sana sana, lazima utie samli hapa kwenye koo na Kiarabu na kwenye ulimi kuna that sound, sio alhamdu, al al Alhamdu, unaambia no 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 no. Alhamdu, ambia alhamdu Kiarabu. Na ndio maana Allah akateremsha kwa lugha ya Kiarabu Qur'an. Sasa Allah anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia ala katika lugha? Kwa nini imetumika ala kumsifia Mtume? Imam huyu Ar-Razi akasema wajia liala lilistila fadalla ala annahu mustawli ala jamii al-akhlaq. Mwenyezi Mungu ameitumia ala kuonesha kwamba mtume tabia zote nzuri zote yeye ndiye anayeongoza. Mtume alikuwa ni mpole sana sana, katukanwa sana, katukanwa sana, kakerwa sana, kapigwa sana, lakini mwanangu wewe ukinikera mimi sikubali, mwanangu mimi na mind. Sio she wewe una haya. Amba mimi sheikh sio mtume, mimi nakasirika. Au sio? Ukipiga na mimi nikipata nafasi napiga. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qala Ibn Abbas wa Mujahid ala khuluqin ala dinin adhim min al-adyan. Hakika Muhammad wewe ndiye umefata dini sahihi. Hiyo ni tafsiri ya nani? Ya Ibn Abbas na Mujahid. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, Mama Aisha mkewe Mtume, ukitaka kujua tabia ya mume muulize mkewe, au sio? Wale ambao hawajaoa hawawezi kujua hii. Ukimwona taka kujua tabia ya mke muulize mume. Sasa Mama Aisha anamweleza Mtume tabia yake, muamala wake. Katika Sahihi Muslim Mama Aisha anasema anna kana khuluquhu alquran, tabia yake mwenendo wake ilikuwa ni Quran. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema khadamtu an-nabiyya 10 sanawat wa fi riwaya 10 sinin, nimefanya kazi nyumbani kwa Mtume miaka 10. Fama qala li qat, hata siku moja hajawahi kunipiga wala kunifokea. Sasa sisi watumishi wetu vipi? Tutakuwa na tabia hii? Yule anayefanya kazi nyumbani ni binadamu, na wewe bosi wake ni nani? Binadamu. Je, unaishi naye vipi? Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ali radhiyallahu anhu, Ali anasema huwa adabu alquran, Mtume tabia yake ilikuwa ni mwenendo wa Quran. Tafsiri nyingine, kana khuluquhu Quran wa innaka la ala khuluqin adhim huwa rifquhu bi ummati wa akramuhum iyya, ni ule upole wake kwa umati wake. Mpaka Mtume siku anakufa roho inatoka, anasema ummati ummati ummati, umati wangu umati wangu umati wangu umati wangu. Anaulilia umati wake, watu ambao tuna makabila tofauti tofauti, lakini bado Rasulullah anatulilia. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ukienda hadithi anasimulia Abu Darda, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ma shay'u athqal fi mizani almu'min yawm alqiyama, hakuna ibada, hakuna thawabu itakayokuwa nzito sana katika mizani ya Muislamu siku ya mu'min siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kama tabia njema. Tabia njema. Ndugu zangu, kabla ya kumtangazia mtu Uislamu, kwanza changanyika na watu vizuri, uishi na watu vizuri, unachanganyika na watu vizuri, tabia njema. Na kuna methali nyingine inasema tabia njema ni utajiri. Tabia njema ni utajiri. Ukiwa na tabia njema pahala hulali njaa, hufi njaa. Kama vile uaminifu. Uaminifu ni mali. Uaminifu ni mali. Kuna watu wanaishi hapa duniani na kuna wengine wanaishi hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, wanakabidhiwa vitu vya thamani sana, wanavifikisha vinapotokea, unamuona ni tajiri sana.
Sababu ya tabia njema na nini? Uaminifu. Uaminifu. Yaani inafika pale mtu anambia usipate tabu, huyo wewe mwachie hizo milioni 100, mwachie, nachukua dhamana mimi, na zinakwenda kukutwa kama jinsi zilivyo. Sababu ya nini? Mambo mawili: khuluqun hasan, tabia njema, wal amana, na uaminifu. Uaminifu. Hakuna sehemu zenye uaminifu kama sehemu zifuatazo. Kwenye hela. Hela hatari. Hela inahitaji uaminifu. Na ndio maana kwenye daladala Sheikh Sali, kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe. Shehe vile vile anaweza akadondoka kwenye hela. Hela. Sehemu nyingine uaminifu wake ni mzito sana. Mwanamume mbele ya demu hatari. Ameshajileta. Afa anakwambia mimi niko tayari, wewe tu sema tu, wewe tu. Halafu wewe unamuogopa Mungu kabisa kabisa kabisa, unaacha kufanya kwa sababu unamuogopa Mungu. Ibilisi mwenyewe anaweza kusema sasa, hii jamaa siliwezi, nimekataa mzigo wazi wazi huu. Sehemu hizi mbili, hela na mwanamke. Sehemu ya tatu ambayo ndio hiyo hiyo, tunakwenda chooni huko kwenda kutawadha, unakuta smartphone kama hii, afu unaitazama hii, nikiuza haraka haraka 200,000 napata, afu unazima, unachomoa na line, afu unauza. Lakini hii unapeleka, unaambia Sheikh Samani, hii simu nimeikuta kule na nimekuta kuna pochi hapa. Sio mtu wa kawaida. Na ndio maana nawaambia wale mnaoingia msikitini sasa hivi na mabegi yenu, masahaba washakufa hawapo, swali na mfuko wako hapa mnauangalia. Kuna kisa alikitoa siku moja Sheikh Walid hafidhahullah, nilicheka sana sana. Allah ampe afya njema, amlinde na kila ubaya na wabaya. Anasema wizi wa viatu, Sheikh Walid, ilitembea ile video, hujaiona Sheikh? Yaani ukiangalia kwanza utacheka. Jamaa kachukua viatu vyake kaweka kwenye mfuko. Yaani hapa hanibi mtu hapa. Allahu Akbar, viatu vipo. Sami Allahu liman hamida, vipo. Rabbana walakal hamdu, vipo. Tahiyatu ya mwisho vipo. Viatu vipo, anaviona. Salamu ya kwanza anapiga salamu alaikum wa rahmatullah, vipo. Kapigwa salamu ya pili, anageuka namna hii, jamaa kishaondoka. Hicho kisa kakitoa Sheikh Walid, nilicheka sana. Allahu yahfadhu. Sasa hivi ndivyo ilivyo. Siku moja pale Manyema, nipo safu ya tatu nadhani ya nne, salatul maghrib, jamaa anapiga kelele, tuko kwenye rukuu, mwizi huyo anaiba mfuko ndani ya swala. Yani jamaa alikuwa anafanya timing, tulipokwenda rukuu tu, tulipokuja ile sami Allahu liman hamida, basi ameondoka kama amefungwa generator kwenye mguu. Basi jamaa wakaanza naye. Kuna watu wameacha kuswali, wakaanza naye. Jamaa akaona wao watanipeleka akhera, mfuko akatupa huyo. Sasa na mwisho jana kuna watu niliwaambia pale Manyema wakati wa kuvua viatu, masahaba hawapo, washakufa. Nyie mnaotembea na mifuko, sawa, mifuko nenda nao chooni au mwachie mtu hapo. Usije ukasema shekhe, samahani, nakwenda kutawala kipochi changu na keki. Hamna kitu kama hicho, masahaba hawapo. Umesikia Ahmad? Masahaba hawapo, washakufa, washakufa. Kwa hiyo amana, amana. Sasa sifa zote hizi nzuri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Sunan Tirmidhi Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, popote pale. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, utapofanya baya basi lifatishie toba kwa jema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Changanyika na watu kwa tabia njema, tabia njema ndugu zangu, tabia njema. Na tabia njema sio kuchekacheka barabarani. Mchanganyiko watu na wako, watu watakavyokuona.
Tabia yako, mwenendo wako, namna ulivyo, namna ulivyo. Kuna mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea kisa chake, alikuwa ni mwaminifu, alikopa hela. Tutakuja tutakisoma kisa chake kesho inshallah. Sasa Mtume anasema inna Allaha ba'athani liutammima makarim al-akhlaq, Mwenyezi Mungu amenituma mimi kuwa mtume ili kukamilisha tabia njema. Tabia njema. Unapoishi na wazazi wako vizuri ni tabia njema, ambayo hiyo ni nafasi ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, watu wazima wenzangu, vijana wa kiume na wa kike, na kuombeni popote pale mtakapokuwa kupitia hizi media, mtakaposikia maneno yangu naomba myafanyie kazi. Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama. Wale ambao baba na mama bado wapo hai, mshukuru Mungu. Baba na mama wana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania na kuliko uraia wako wa NIDA. Baba na mama, tafadhalini, baba na mama, kwa sababu baba na mama katika Qur'an wametajwa katika sura 9 mara 15. Wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mtu mmoja alimuuliza mmoja katika wanachuoni wema zamani, nitajijuaje kama mimi ni mtoto mwema? Akamwambia, utataka kujua kwamba wewe ni mtoto mwema ni kila wakati wa swala unawaombea dua wazazi wako. Hiyo ni ishara wewe ni mtu mwema. Sasa kila mmoja kuanzia mimi na wewe, kwa wiki hii, je, tumewakumbuka baba na mama? Baba na mama tumewakumbuka? Baba na mama, baba na mama. Wengine baba zetu washafariki, wengine mama zetu washafariki, lakini kuna wengine humu ndani baba na mama bado wapo hai. Hiyo ni zaidi ya dhahabu. Na ndio maana utaona kwa wenzetu Waarabu wana mila na desturi, baadhi ya Waarabu akifika kwa mama yake anapiga magoti, anamshumu hapa kwenye utosi kuonyesha ile hisia. Sawa, anamchukua baba anamshumu kifuani. Je, tunafanya hivyo? Hatufanyi hivyo. Baba na mama, baba na mama, katika watu ambao dua zao hazirudi ni baba na mama. Na leo tunafutari msikiti wa Makonde na misikiti yote Tanzania, chonde chonde, kabla ya kula chochote nyanyua mikono. Watu watatu dua hazirudi. Wa kwanza mzazi anapomwombea mwanaye. Wa pili mtu aliyefunga anapofutari. Wa tatu msafiri. Riwaya nyingine mtu aliyedhulumiwa akisema ya Rabbi, nimeonewa, nimedhulumiwa, ni kweli nimedhulumiwa, ya Rabbi nimedhulumiwa. Uchukui round, utapigwa ruqya zote uponi kwa kumdhulumu mtu. Hata kama yule uliyemdhulumu sio Muislamu kabisa, anaabudu panya, lakini midhali umemuonea ni haki yake. Hiyo kuabudu panya atajuana na Mungu, lakini Mungu hakuachi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukarimu. Ndio maana Mtume kwa tabia njema, yani Mtume alikuwa anatoa mpaka anafika nyumbani, anauliza wake zake, vipi leo chakula cha nyumbani kimebaki chakula? Mimi siwezi kutoa chote sababu tabia hiyo sina. Sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichinja mbuzi nyumbani, akawaambia watu wa nyumbani kwake, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi yule, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusionyeshe tabia njema barabarani, hapana. Kwanza tuanzie nyumbani, upendo kwa familia.
Yani wanajua baba yupo, tunakula vizuri kwa sababu anacho. Huna, watoto wanajua kuishi vizuri, tabia njema. Ukiwaona watu wanatembea barabarani, mwanaume na mwanamke eti wameshikana mabega, mara kidogo wamekaa restaurant wanalishana, ile comedy sio mapenzi yale, ile comedy. Mapenzi ya dhati yapo ndani kwenye siri, yapo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mlango ngapi ule katika Barzanji? Mtume alikuwa akiwasaidia wake zake kazi za nyumbani. Ha? Kwanza wakana shadida alhaya, Mtume alikuwa na haya zaidi. No. Wa nini katika ni milango kwenye 10 10 na huko. Sawa. Mlango wa 18. Alikuwa akihudumia kazi za nyumbani Mtume, kazi za nyumbani anawasaidia wake zake. Anawasaidia. Hivi chukua mfano, umekutwa unamsaidia mkeo kutandika kitanda, watu wanakuonaje? Mwambie bwana, Baba Zai, naomba usiondoke leo, naomba nisaidie kutandika kitanda. Usemaje Mama Zai? Usemaje? Nimekwambia nisaidie kutandika kitanda. Unasemaje? Kwani hujanisikia? Basi nenda. Mimi nitandika kitanda. Mimi nitandika kitanda. Jamani, kuna sunna nyingine zinatushinda. Au mtoto anambia hebu nisaidie Baba Zai, huyu mtoto hiyo pempa yake imechafuka, hebu ivu, mimi nishika pempa, mimi huo ukosefu wa adabu huo, mimi